Fix It.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa FIXTV popote ulipo, ni matumaini yangu ya kuwa buheri wa afya. Karibu katika kipindi chetu cha Mwanga Mashinani. Jina langu ni Raymond Muru. Swali tu nikuulize, je, umepanda miti? Wakati ulimwengu ukiendelea kushuhudia mabadiliko ya tabia nchi katika sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya, leo imekuwa siku rasmi ambao Wakenya wamejihusisha na zoezi la upanzi wa miti katika sehemu mbalimbali kama njia mojawapo ya kuepuka mabadiliko ya tabia nchi. Vile vile siku maalum ambayo Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto ameweza kuitenga ili kuombea jamii zilizoathirika na janga la mafuriko. Mwanahabari wetu Jane Dama ameweza kita kambi katika maeneo ya Ganze ndani ya gatuzi la Kilifi, kijiji cha Baraka, tayari kutuletea yaliyojiri.
Kampuni ya Mvita ikishirikiana na wenyeji wa Baraka eneo la Ganze gatuzi la Kilifi wajumuika katika upandaji wa miti kama mojawapo ya shughuli inayoendelea nchini Kenya. Meneja wa kampuni ya Mvita Oil Bwana Ifan asema kuwa upandaji wa miti husaidia watu katika siku zijazo. Aidha, ameongeza kuwa miti hiyo ikikua inasaidia watu kwa upande wa chakula, haswa kwa miti izaayo matunda. Hivyo basi kuweko na ajira kutokana na biashara ya matunda hayo.
Hiyo miti leo, miti ya matunda leo utapata matunda utauza kwa soko. Usingoje serikali kwa maisha yako. Serikali kuna mambo nyingi, kuna county 47 counties. Wewe tengeneza mambo yako, don't wait for the government.
Nicholas Kisara ambaye ni mfanyikazi katika kampuni ya Mvita Oil katika idara ya mikopo asema kuwa kuna haja ya kuwa na mabadiliko ya hali ya anga katika shule ya Baraka eneo la Ganze gatuzi la Kilifi. Hivyo basi wamechagua siku ya leo kupanda miti wakiwa na lengo ya kupanda miti 10,000.
The major reason why we are here today is to have a look at this environment. If you're looking at it, it's a bare land. This is a primary school that is, if you look at it, there's a need to have a climatic change in this area. We are responding to a call from the community that had a dear request in a way that we would make sure that we impact into their lives positively. So we chose this particular day to plant trees within this location. Our aim today is to have at least 10,000 seedlings that are going to be planted. If you look at my background, that is the activity that is currently going on. And hopefully before the end of the day, we'll have to achieve that. Nature is always very unforgiving if you don't take care of it. So as a human being and as a calling, we always make sure that we nurture the environment.
Hali kadhalika, meneja wa rasilimali watu Michael Ongeri anena kuwa wafanyikazi wameathiriwa kwa namna hasi kutokana na mafuriko. Kwa sababu hiyo, kampuni ya Mvita Oil wameshirikiana na mamlaka na idara ya utawala katika maeneo husika katika upandaji wa miti kama mojawapo ya kusaidia jamii na wafanyikazi ili athari hizo zisiendelee.
My staff have really been negatively affected by the floods. Some of them, their houses were flooded. The roads towards their estates have been flooded, so they have to navigate through to ensure that they at least arrive at work. So some of them have been absent from duty. So to participate in ensuring that such kind of issues are dealt with, we are in the process of planting many and many trees. We are partnering with the authorities, the administration departments around our factory. We have even donated some trees to the chief, the environments that are surrounding us, at least to ensure that we can be able to support the community in dealing with the impact of climate change.
Miti ni uhai, miti ni maisha. Nikiripotia FIXTV kutoka kijiji cha Baraka, eneo la Ganze, gatuzi la Kilifi, jina langu ni Jane Dama.